Hallelujah. God bless you. Karibu sana katika kipindi hiki cha mahusiano na ndoa. Nikusalimu tu kwa jina la Bwana, lakini pia nikukaribishe wewe mdau wa Mvua za Baraka Online TV. Kumbuka kwamba unaposubscribe basi unakuwa kwenye nafasi ya kupata vipindi hivi kwa mfululizo. Hautavikosa kwa sababu unapoingia tu YouTube na ukaandika Mvua za Baraka TV au Mvua za Baraka Online TV, basi itakuja. Kwa hiyo unavyozidi kuingia ndani ndio unavyozidi kupata vipindi vyetu mbalimbali. Leo naendelea na somo la tatu kuhusiana na mahusiano na ndoa, na napenda niombe, alafu baada ya maombi tutaendelea kuzidi kuchambua mambo kadhaa ambayo yatakusaidia wewe ambaye ni mwanandoa mtarajiwa au tayari upo katika ndoa, kwa sababu pia tutakuja kuzungumzia kuhusu migogoro ya ndoa na dawa yake. Najua kuna watu saizi wana shauku na sio muda mrefu migogoro ya ndoa tutazungumzia, ambayo itakuwa ni somo namba 7. Chanzo cha migogoro, sababu za migogoro, kwa nini migogoro ipo, na mara nyingi sana ni kustue tu mapema. Migogoro ya ndoa asili yake ni mwanzo wa ndoa. Hiyo nataka ujue. Watu wengi hawafahamu ya kwamba migogoro mingi ya ndoa iliyokuwepo asili yake ni mwanzo. Kwa mfano, nikutolee mfano. Kama tangu mwanzo hamkuwa mnajijenga katika ukweli, kila mtu anamdanganya danganya mwenzake. Sasa mnapokuja kukaa karibu, uongo huo hauendelei sana. Utafika wakati ule uongo utakuwa sasa ni kitu kisichowezekana kufichwa. Sasa ndo hapo sasa migogoro inapoanza. Lakini haya masomo yatakusaidia sana ili kuwa katika nafasi nzuri, na Mungu atakusaidia ili kuishi maisha ya furaha. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya baraka zako ambazo wakati wote zipo, na tunaomba tunapoendelea na masomo haya uiponye mioyo ya watu, na wale wanaojiandaa kwa ajili ya ndoa waweze kufaidika, na sisi ambao tayari tuko ndani ya ndoa utuhudumie ili kuwasaidia watu wengine na pia kuyasaidia maisha yetu. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba, amen. Basi Mungu akubariki sana. Leo tunaangalia somo la tatu, na hili somo litakuwa na pande mbili. Somo la tatu ni sifa njema za wanandoa au sifa njema za wenzi. Sasa itakuwa na sehemu mbili, nitazungumza sifa za mwanamke ambazo unapaswa kuzijua ili kwamba uweze kuchagua kupitia sifa hizo, lakini pia tutaangalia sifa za mwanamme ambaye pia wewe mdada utaziangalia ili akija mtu wa namna hiyo ujue kwamba huyu mtu anafaa. Kwa hiyo tutaangalia hizo sifa. Tuanze kwa upande wa mwanamke, kwa sababu mwanamke ndiye anaolewa, ndugu zangu. Mwanamke ndio malkia. Ziko tamaduni zingine kwenye mataifa machache kama kule Asia tunaambiwa kwamba wakati mwingine wanawake ndio wanaelipa mahari, lakini katika mtazamo hasa wa kimungu na katika mtazamo wa kimaandiko matakatifu kupitia Biblia utagundua ya kwamba mwanamke anaolewa na mwanamume anaoa. Kwa hiyo kuna kila mtu na nafasi yake. Sasa ngoja tuzungumze kwanza sifa za mdada ambaye anapaswa au unapaswa wewe kusema huyu aje kwenye maisha yangu. Tunaangalia sifa ya kwanza, tunasoma kitabu kile cha Mithali sura ya 30 na mstari sura ya 31 na mstari wa 30. Mithali sura ya 31 na mstari wa 30. Biblia pale inasema hivi, Mithali 31:30, neno la Mungu linasema hivi: upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili. Uzuri sio kitu kibaya. Mwanamke kuwa mzuri, mwanamume kuwa mzuri sio kitu kibaya, lakini sio kigezo namba moja cha wewe kuoa au kuolewa. Kwa sababu nilizungumza tangu mwanzo, mara nyingi sana uzuri unaweza ukabadilika kwa sababu mbalimbali. Nilitoa mfano wa rafiki yangu miaka ya nyuma, alimpenda mdada mmoja ambaye alikuwa mzuri sana, beautiful, lakini bahati mbaya wakiwa katika uchumba, yule dada alipata ajali na akapoteza sehemu ya uzuri wake. Huyu kaka akajikuta anasitisha mahusiano yale kwa sababu mvuto wake wewe ni mzuri. Lakini wakati ambapo wewe unadhani ya kwamba sifa ya mwanamke ni uzuri peke yake, unasahau ya kwamba uzuri sio unaleta watoto. Kuna wanawake wazuri na hawajawahi kupata watoto. Kuna wanaume wazuri hawajawahi kupata watoto, na unajua hilo. Kwa Kwa hiyo uzuri si kitu kibaya, kwa sababu huwezi kuoa tu ovyo ovyo. Nitaeleza jinsi ya kuutumia uzuri, lakini sifa ya kwanza sio hiyo. Sifa ya kwanza tunaiona hapa, Biblia inasema upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Sasa swali linakuja, unasema mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Unajua katika kumcha Mungu, ndugu zangu, viwango vinatofautiana, lakini kinachozungumzwa hapa, mwanamke mwenye hofu ya Mungu, mwenye walau kahofu kidogo, kwa sababu hofu ya Mungu itafanya amheshimu mmewe, hofu ya Mungu itafanya awaheshimu wakwe, hofu ya Mungu itafanya awaheshimu jamii, hofu ya Mungu itamfanya awe na utu na ubinadamu. Kwa hiyo hofu ya Mungu inapotajwa hapa, au anemcha Mungu, sio katika kiwango ambacho wewe unadhani ya kwamba labda ni yule ambaye anaomba au anasali kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Sio yule ambaye pengine sijui anaonekana yani kipaumbele, yuko kwenye majengo ya ibada, yuko kanisani. Ni ile hali ya mtu kuamini ya kwamba Mungu yupo na kwamba ninapofanya jambo lolote ambayo ni la kinyume, Mungu anaona. Kwa hiyo mwanamke mwenye sifa hiyo ni mwanamke anayestahili au anaweza kuwa ana sifa za kuingia katika uhusiano wewe na yeye. Kwa hiyo lazima uangalie huyu mdada tunapozungumza naye, ana kahofu ka Mungu au anatoa tu matusi, anatukana tu ovyo, anadharau watu ovyo. Mtu mwenye kahofu ka Mungu sio mtukanaji, sio mtu wa madharau, ni mtu mwenye heshima. Jambo la pili kwenye sifa ambayo utaiona kwa mwanamke ambaye anastahili uingie naye katika ndoa, Biblia inasema katika Mithali sura ya 19 mstari wa 14, Mithali 19 mstari wa 14, Mithali 19 mstari wa 14, Biblia inasema nyumba na mali ni urithi aupatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Sifa ya pili, mwanamke unataka kumwoa ana busara kiasi gani? Busara, ndugu zangu, haifundishwi. Busara ni hali ya unyenyekevu kutoka ndani na usikivu wa watu wengine, unawapa nafasi wengine. Sasa hapa kuna shida kubwa kwa wakina dada wengi, hatusemi wote, huwa hawana busara. Unaweza kukuta mambo yao ya ndani wanayatoa nje, huko ni kukosa busara. Hatusemi usiseme, lakini unamwambia nani? Hatusemi ukae kimya, hapana, lakini unamwambia nani? Sasa kile unakutana naye unamwambia kiasi ambacho hawakusaidii kitu. Busara, hekima inamsaidia mtu kuwa mtulivu, inamsaidia mtu kutafakari na kuchukua uamuzi. Kwa hiyo anasema mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Sifa ya tatu ni wema. Wema. Biblia inasema katika kitabu kile cha Mithali vile vile, kuna mambo mengi sana tunajifunza kutoka kwenye Mithali, kwa sababu amezungumza mambo mengi ya mahusiano kwa ajili ya kuyalinda maisha ya watu wa Mungu. Mithali sura ya 31 mstari wa 10. Mithali 31:10 anasema mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Unapotaka kwenda kuchumbia au unapowaza kuhusu huyu dada, je, umepima kwamba ana roho ya wema, ana roho ya huruma, anajali watu? Usije ukaenda kuoa mke ambaye anakupenda wewe peke yako. Mama yako kutoka kijijini huko, akija mama wa watu hajui kupaka perfume, mama wa watu ni mama wa kawaida, anaanza kumuona kama anachafua sebule, anaanza kumwambia mama, viatu vua huko huko. Anasahau huyo mama ndo amemzaa huyo mume anayeringia hapo. Je, ana wema? Ana hali ya kuelewa kwamba wakati kama huu lazima nionyeshe huruma yangu, kujali kwangu, na kama kufundisha ni kwa taratibu. Je, ana wema ndani yake? Wema unahusisha tabia ya huruma, upole, kujitoa na kulipa gharama kwa mahusiano ambayo unaingia. Jambo la nne ni lazima awe anayejishughulisha na mambo ya uzalishaji. Mwanamke ambaye anajishughulisha mambo ya uzalishaji. Naomba kwa muda wako utasoma Mithali 31 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 30. Mithali 31 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 30. Utamuona mama ambaye anajua kuhudumia familia. Ni mama anayeamka mapema, sio mvivu. Ni mama ambaye anafahamu kwamba Watu watakunywa chai saa ngapi, wanakwenda kazini saa ngapi, mume anakwenda kazini saa ngapi, atavaa nguo gani. Yani anajua vitu mapema. Hii ningeipenda sana niisome, lakini kwa sababu ya muda nitasoma maandiko machache kutoka kwenye hii kitabu ili usikie mke unayepaswa kumuoa au kuingia naye katika ndoa awe na sifa hizi. Kwenye mstari wa 10 anasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake ni kama kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumeo muamini, wala hatakosa kupata mapato. Ni mtengenezaji wa fedha. Utafuta sufu. Anasema utafuta sufu wakati wote. Hufanya kazi yake kwa mikono na kwa moyo. Anafanya kazi kwa kujitoa. Sio hilo tu. Tena anasema huamka kabla haujaisha usiku. Anaamka mapema huyu mama kabla haujaisha usiku. Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Anahakikisha kwamba watu wa nyumbani wamekula na wale wajakazi wamelipwa mishahara yao kwa uhakika. Leo akina mama wengi ambao wapo katika ndoa kubwa kubwa kabisa si walipaji wa watu ambao wanafanya nao kazi. Binti analipwa tu shilingi 100,000, shilingi 80,000, lakini utashangaa miezi 10 hajalipwa. Na akizidai hizo hela yule mama asemi naye. Sio mke mwema huyo. Biblia inasema mke mwema huwapa wajakazi posho zao. Analipa kwa wakati, na kama hana anatoa sababu. Na kama anamwekea basi anamthibitishia kwamba hela yako ni hii, iko hapa, wakati wote ukiitaka kwa mahitaji yako unaipata. Lakini leo tuna kesi nyingi za wadada ambao wanasaidia kazi kwenye majumba mbalimbali, hawalipwi. Na siku akisema anaondoka, anapigiwa mahesabu, alivunja glasi ngapi, alipoteza vijiko vingapi, alifanya si aliunguza nguo ngapi ambazo alipiga pasi zikaungua, kiasi kwamba angekuwa anastahili kupata milioni, inapigwa hesabu mpaka anabaki hela nauli tu peke yake. Anaambiwa hiko ndio chako, ondoka. Ni dhuluma. Lakini mke mwema, tazama sifa zake. Biblia inasema huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake upanda mizabibu. Anazalisha, ananunua mashamba, anazalisha. Ndio Biblia inavyoonyesha. Anasema uona kama bidhaa yake ina faida au la, taa yake haizimiki usiku. Sio mtu akukimbilia kulala kwa sababu ana miradi anayofanya. Hutia mikono yake katika kusokota na mikono yake ushika pia. Ni mshonaji. Na hii karama ya ushoni au ufundi wa kushona nguo katika Biblia inaonyesha kwamba kina mama wengi waliishika. Lakini leo mafundi wengi ambao wanategemewa humu mjini sio wanawake, ni wanaume. Wanawake wengi wameiacha hiyo. Lakini Biblia inasema ya kwamba mama au mke mwema, mdada mwema, hii shughuli anaweza kuwa anaijua. Sio kwamba wote watafanya shughuli hizo, lakini wanafahamu nini cha kufanya. Mstari wa 20 anasema, mstari wa 20 hapa turuke kidogo katika sehemu mbalimbali. Tukija katika mstari ule wa 26, ufumbua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema i katika ulimi wake. Sio mtu wa kutukana tukana sana wafanyakazi wake, sio mtu wa kufokafoka sana. Biblia inasema ufungua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema i katika ulimi wake. Uangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wanaishije wale wasichana ndani na wavulana. Hawaachii tu wasichana na wavulana waishi kiholela afu wanapeana mimba huko ndani. Anaziangalia njia zao. Mbona nimemwona huyu na huyu akitazama usoni kama wanakonyezana, anafuatilia ili asiharibu mabinti wa watu kwenye nyumba yake. Mtu kamwachia binti yake kamleta kwako, baada ya muda akapata mimba, mimba akapewa na mfanyakazi mwenzake ambaye hana uwezo wowote. Biblia inasema mke mwema huyu hufuatilia hawa wafanyakazi wake mienendo yao. Biblia inasema huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wewe usiwache tu watu waishiishi nyumbani mwako uelewielewi. Lazima uwe unafuatilia nyendo zao, kujua hawa vijana wanaishije, hawa mabinti wanaishije, je, wanaelewana? Je, wanapendana? Je, wanajaliana? Na kama wanakosana unawapatanisha, unawaambia kwamba wewe uko pale kwa ajili yao, na kwamba kila mtu kaja pale kufanya sehemu yake, wasichukiane. Mungu anaweza kukubariki. Mimi kuna wakati nilikuwa nakaa na mabinti watano, na katika hao watano namshukuru Mungu, nikihesabu yule wa kwanza aliolewa, wa pili aliolewa, wa tatu ameolewa, wote wameolewa, wote. Mwingine aliolewa mwaka jana hapa. Niliwahi kukaa nao mabinti. Wewe fikiria unakaa na mabinti watano nyumba moja. Lazima uwe tough, lazima uwe na hekima, lazima uwe na maarifa ukaa nao na unafuatilia nyendo zao.
Kwa hiyo lazima tufahamu hivyo sisi ambao Mungu ametupa kibali kukaa na watu wengine, kwamba mke mwema anakuwa mfuatiliaji, anajua nyendo za mume wake, anajua nyendo za mkewe. Wanaume wa siku hizi ukiwafuatia anasema usinifuate fuate, na nimesikia wahubiri wakihubiri wanasema usishike simu ya mmeo, sio kweli. Usishike simu ya mkeo, sio kweli. Nisiposhika simu ya mke wangu na mume wangu nishike nini? Eti ukishika simu ya mmeo utapata pressure. Hiyo pressure uliipata tangu huko ulipokuwa umeshindwa kuchagua. Simu ya baba mwema ipo pale, ikipigwa hainuki akaongelee chooni, anaongelea tu pale na mkewe yupo. Simu ya mama mwema ikipigwa anaongea pale, ana nia safi, ana nia njema, anaficha kitu gani? Lakini ukiona mtu imepigwa simu, na siku hizi watu wa over wanachokifanya, yale makando kando, zile nyumba ndogo zile, wanaandika majina ya kiume. Yaani mtu ambaye ni kando kando yake, nyumba ndogo yake wanaita peku kule Zanzibar, anamwandika labda Nelson. Kumbe wewe ni mdada, ili kwamba mkewe achanganyikiwe akiona simu imeandikwa Nelson ajue ni mwanamume, kumbe sio. Nyumba ndogo. Ni hatari sana. Maisha yamekuwa kwenye hatari ya kiasi ambacho watu ni kama wanaishi kwenye ndoa kwa kuviziana. Hayo sio maisha. Hayo sio maisha. Utakosesha familia yako baraka na utaingiza kwenye laana, na unapoteza pesa nyingi sana kwenda huko kwenye nyumba ndogo baada ya kujenga uchumi wako na familia yako na kuifanya familia yako kufurahia maisha. Leo watu wengi wanasema fedha hazitoshi, fedha hazitoshi. Je, wewe fedha zako unazitumia na familia yako? Kama unapata mshahara milioni 1 kwa nini usikutoshe? Kama ni wewe na mkeo na watoto watatu wanne, ni kwa sababu mnapeleka matumizi sehemu zingine. Kuna watu ambao hatuna vipato vikubwa, lakini ukituangalia utahisi vipato vikubwa kwa sababu hela zetu zinatumika katika mfumo wa ndani ya familia na zinatosha. Kwa hiyo mtaenjoy tu. Lakini ukishakuwa na makando kando huku, yo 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 yo, hazitoshi. Na utakuwa na pressure kwa sababu unadaiwa kodi ya nyumba kama sehemu 5 hivi. Kila kwenye milioni 1. Na unadaiwa kodi ya nyumba kule, yule kule miezi 6 anataka alipe 800,000, huyu huku si 300,000. Utaanza kuwa mla rushwa, utaanza kuwa jambazi ili wafurahishe wao. Kaa na familia yako ukafurahie maisha kwa jina la Yesu, na Mungu atakusaidia. Biblia inasema hapa, hufuatilia nyendo. Anasema wanawe huondoka na kumuita heri, yani watoto. Haleluya, haleluya. Mama mwema, watoto wenyewe wanasema tumepata mama. Kuna kijana mmoja alikuwa ananiambia, rafiki yangu, ni mtoto wake wa kiume, akawa anamuuliza babake, hivi baba, wakati ulipokuwa unamuoa huyu mama ulifikiria nini? Maana mama ndani kama Van Damme. Mama ndani anamfokea baba. Baba hapumui. Baba yupo kwenye shida. Mama akisema baba anaufyata. Mtoto wa kiume akamuuliza, hivi baba, na usomi wote huu, uliwezaje kumchagua huyu mama? Ndo amebugi. Hakujua hizi vitu hivi. Lakini mama mwema, Biblia anasema hivi, nisikize vizuri. Biblia inasema watoto wake umuita heri, mumewe naye umsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Haleluya. Kwa hiyo sifa hii ya wema izingatie sana. Sifa ya kujishughulisha ya nne izingatie sana. Sifa ya tano, utulivu. Nitaenda kwa haraka sasa. Sifa ya tano, mke mzuri, mke mwema ni mke mtulivu. Najua wanawake wengi wanaponzwa na mdomo, hawana utulivu, utafikiri vita. Lakini wanawake wengine pia wanaponzwa na kuto kutulia. Sio kwamba utulivu ukae ndani. Utulivu unaenda kazini kwako, kutoka kazini umerudi nyumbani. Lakini unakuta huyu mama pengine hata kazi ya kufanya maana hana, lakini mume kila akirudi kazini nyumbani hayupo. Biblia inasema miguu yake wakati wote haikae nyumbani, inazunguka tu, inazunguka tu. Mara leo yuko huku, kesho kwa shangazi, tuondoke kwa mjomba. Mke wa namna hiyo atapendwa na nani? Kwa hiyo unapoingia katika uchumba, chunguza, je, huyo mkeo ana tabia za utulivu? Na umuulize mara kwa mara, uko wapi, uko wapi, ili ujue tangu kwenye uchumba. Sio tu kwa muda mfupi amekwambia niko Tabata, mara si nipo wapi, mara niko Kariakoo, mara niko Sinza. Siku hiyo hapo anamuuliza kote umefuata nini? Oh, huko naenda kumtembelea rafiki yangu, huko nimeenda kwa mama mdogo, huko kwa shangazi. Hana utulivu. Mke mwema anakuwa na utulivu. Jambo la sita, si mwepesi wa hasira. Sio mwanamke ambaye akikasirika anavunja vyombo vyote kwenye kabati. Nipata taarifa ya dada mmoja, yeye mkimkasirisha anatoa vitu vyote nje, anakasirika, anajing'ata. Nadhani ana mapepo. Lakini wako watu wa namna hiyo, wakikasirika, wanachana mpaka nguo zao, si na nini.
Mchunguze. Na ngoja niwaambie nyinyi hapa watu mnatafuta wachumba. Wakati mwingine kwenye uchumba jitahidi kumuudhi mchumba kwa makusudi. Muudhi kwa makusudi ili uone reaction. Anakuomba, anamwambia mimi nitakupa, tukutane mahali fulani. Mkikutana ile sehemu ukimwambia aje, badala ya kukutana saa 2, ulimwambia aje saa 2, unamganisha mpaka saa 5 uone. Masaa matatu kakaa na kungoja. Sasa ukifika pale ona reaction yake. Alafu ukifika jifanye unahema. Jifanye unahema kama vile umetoka mbali. Hey, yani ndio umeniweka hapa mimi muda wote. Mbona mimi sina kazi? Yaani ukimwona hivyo tena naye huyo. Hafai. Yaani umemweka masaa matatu anakulalamikia hivyo, hamjaoana. Je, mkioana? Wajaribuni. Kuto kuwajaribu wanajifanya katoto ni kondoo, kumbe ndani mbwa mwitu. Wanajua kushika koo na kutaka kusambaratisha. Kwa hiyo jambo la sita, asiwe mwepesi wa hasira. Jambo la saba, asiwe mchongezi, sio mwanamke ambaye anachongea chongea tu watu, msengenyaji sengenyaji. Jambo la nane ni mwanamke anayejua kupenda, anajua kupenda. Anajua kupenda. Nikisema kupenda unaelewa maana yake. Na sio kupenda wewe kupenda boga pamoja na maua yake, wanasema anapenda mzima mzima. Jambo la tisa ni mwanamke mtii. Kuna maandiko moto kwenye Waefeso hapo 2 5:22, kwenye Tito 1:1-5, ni mwanamke mtii. Jambo la 10, anapenda pia jamii yake. Jambo la 11 ni mwanamke mwaminifu, ana uaminifu ndani yake. Sifa hizo chache na zingine ambazo pengine nimeziacha, lakini hizi 11 ukiziona kwa huyo mdada, ndugu yangu, nasema ingia katika hiyo ndoa. Ya 12 ni sifa ndogo, mvuto wa muonekano, mvuto wa kimaumbile, mvuto wa kauli, unajua tena anavyoongea sauti yake ukisikia, macho yake sijui na nini na nini, una vikolombwezo vyako mwenyewe unavyovutiwa navyo. Lakini kwanza 11 hizi ni za muhimu sana, alafu ile ya 12 uiweke pale. Mungu akubariki. Lakini sasa upande wa pili, sifa za kijana ambaye pia ungependa ingie kwenye maisha yako. Jambo la kwanza pia anapaswa kuwa mchaji wa Mungu. Anapaswa pia kuwa mchaji wa Mungu. Huyo kijana pia anapaswa kuwa mchaji wa Mungu. Katika Mithali sura ya 24 mstari wa 21 anasema, mwanangu mche Bwana na mfalme, wala usishirikiane na watu wenye kigeugeu. Kijana wa kiume pia awe na uchaji wa Mungu, amche Mungu, awe na hofu ya Mungu, asiwe tu mtu wa lualu. Amche Mungu, ampende Mungu, amjali Mungu. Sifa ya pili ya kijana ni lazima awe na uwezo wa kiutawala. Awe na uwezo wa kiutawala. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, Biblia inasema Mungu amempa mwanadamu kutawala. Na hasa mwanamume alipewa nafasi hiyo baadaye na Hawa. Lakini pia katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5 anazungumzia juu ya kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima awe na uwezo wa kuitawala familia, kuiongoza familia, kuielekeza familia, kuiombea familia, kuitakia heri familia. Mwanamume wa namna hiyo ambaye ana uwezo wa kiutawala, kiumiliki, kiuongozi, anaweza kustahimili na mikiki yoyote ile itakayotokea katika siku za usoni kwenye familia. Jambo la tatu, mwanamume lazima ajue kupenda, kwa sababu ni sharti ya kwamba mwanamume ampende mkewe. Katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 25 anasema, waume wapendeni wake zenu. Wewe dada ambaye unajaribu kutaka kuingia katika ndoa na huyo mtu, hakikisha ya kwamba unaziona dalili zote za upendo. Unaona jinsi anavyokuletea vizawadi kwa upendo, unaona jinsi anavyokuhurumia kwa upendo, unaona jinsi ambavyo naye pia unamjaribu wakati mwingine kuona kwamba je, nikichelewa chelewa ananitolea maneno gani? Upime upendo wake. Upime upendo wake, usiende tu kama kipofu. Pima upendo wake wakati mwingine ili uweze kuona kwamba je, hata nikimkosea atachukuliana na mimi au la. Jambo la nne ni mwanamume anaweza kutunza nyumba yake, kutunza nyumba yake. Katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 5 anasema mtu kama hawezi kutunza nyumba yake, hawezi kutunza kanisa, hawezi kutunza jamii, hawezi kusimamia. Ingawa leo kuna vitu tunaita vice versa. Leo watu wanasema mambo ya familia usiyaingize na uongozi. Nataka niwaambie hizi nadharia zinaleta laana sana, kwamba mtu familia yake anaivuruga, lakini unakuta ni kiongozi wa kisiasa, ni kiongozi wa kidini. Unajua hakuna baraka katika hilo. Ni vizuri watu ambao wanaongoza wajue pia kuishi vizuri na familia zao.
Familia zao zifaidike na matunda ya uongozi wa wale ambao wanaongoza, na sio kusema tusiangalie maisha yake, tusiangalie familia zake, tumwangalie yeye na uwezo wake. Hiko ni kitu kidogo sana ambacho ukikichukulia katika maisha, kama ikiwa hawezi kutunza familia yake, hawezi kuhudumia familia yake, hawezi kusomesha watoto wake, anawezaje kulisaidia taifa? Anawezaje kusaidia jamii? Anawezaje kusaidia kanisa? Ndio maana Biblia anasema kwamba asipoweza kutunza nyumbani mwake anakuwa ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa hiyo jambo la nne ni mtu anayejua kutunza familia. Jambo la tano, anapaswa kuwa mtu mwenye hekima na busara. Mwanamume sio mtu wa kukurupuka. Anaposikia habari zote kuhusu mkewe, kuhusu ndugu, kuhusu jamii, anatulia, anasubiri, anachunguza, anangoja. Biblia inasema ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Mithali 25 kuanzia mstari wa kwanza. Kuchunguza jambo, mwanamume ni mchunguzi. Sio tu akishaambiwa tu tayari ame react. Jambo la sita, asiwe mtu wa papara katika maamuzi. Sio mtu wa papara. Jambo la saba, awe mwenye kuchukuliana na watu. Ana uwezo wa kuchukuliana, kusamehe. Jambo la nane, anakuwa mvumilivu. Mume anapaswa kuwa mvumilivu kwa zile kero ndogo ndogo za mama, watoto, familia nini, anazivumilia, anabeba mizigo ile, anachukuliana nao ili familia iendelee kutulia. Jambo la tisa, anapaswa kuwa mwaminifu, sifa ambayo inakwenda pande zote mbili, mke mwaminifu, mume mwaminifu. Jambo la 10, msafi na mwenye dhamiri njema. Mume lazima uwe msafi, ujue jinsi ya kuishi na usafi wa kiroho, usafi wa kimwili, usafi. Kuna wanaume wengine wamekwaza sana wake zao kwa sababu wanataka kulala bila kuoga, wanataka kulala wakati mwingine ni wavuta sigara, wanataka kupiga mswaki, ni mnywa pombe, ni mtu wa kutumia kinywaji, lakini hataki kupiga mswaki. Sasa wakati mwingine unakuta hata huyu mama anakereka kabisa kushirikiana kwenye maisha yale ambayo wameyachagua ya ndoa, kwa sababu akija ni harufu mtindo mmoja. Kwa hiyo mama huyo anakata tamaa. Kwa hiyo ni vizuri kuwa msafi. Wanawake wenzetu wana sifa ya usafi, ingawa kwa wachache ambao pia wamekwaza waume zao kwa uchafu, lakini pia wewe kama mwanamume na wewe kama mwanamke mnapaswa kuwa wasafi kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo katika haya ambayo nimekuonyesha pande mbili katika somo hili la mwenzi mwema au mke mwema, umeona juu ya sifa za mwanamke na sifa za mwanamume. Kwa hiyo sasa unaweza ukachukua uamuzi baada ya kuona sifa hizo na kumruhusu huyo mtu aje kwenye maisha yako, ambayo kwenye somo la nne pia utaona mambo kama yanajirudia kidogo, lakini pia ndio inakuonyesha kwamba mtu mwenye sifa hizo unaweza kuruhusu aje kwenye maisha yako. Mungu awabariki sana. Kumbuka ni kutoka hapa Mvua za Baraka Online TV, na ambaye nimekuwa nikiyaleta masomo haya ni Bishop Gaudence Pius Mihungo kutoka Zanzibar. Na Mungu akubariki sana unapoendelea kusubscribe kupitia Mvua za Baraka, tutakufikia mahali popote ulipo. Kumbuka tangazo letu linasema kokote ulipo sisi tupo, kwa sababu tunakufikia sebuleni kwako, tunakufikia unaposafiri, kwa sababu unatupata tu kupitia smartphone, simu zetu za kisasa, au kupitia laptop yako, au kupitia chombo chochote, pia ni iPad na kadhalika, unatupata Mvua za Baraka. Naomba nimshukuru Mungu na kuomba kwa ajili yako. Mungu, asante kwa ajili ya kile ambacho Mungu tumekisikia tena siku ya leo. Mungu, tunalibariki jina lako kwa sababu tunajua kwa sifa hizi ambazo tumeziangalia utawapatia watu wako wenzi wema. Na wale ambao Mungu aliingia katika ndoa pasipo kuangalia sifa hizi, uwarehemu, kwa sababu imeandikwa wewe ni Mungu wa rehema. Tena katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Wabariki watu wako na familia zao, uwatunze na kuwainua wale ambao Mungu hapo katika ndoa na kumekuwa na misukosuko, ingilia kati, utulize zile tufani zote, pepo za mbisho ambazo zinaendelea katikati yao. Mungu, ukazitulize katika jina la Yesu. Tunalibariki jina lako kwa sababu unajua kwamba unabariki ndoa zao, unabariki watoto wao, unabariki familia zao, na kwamba Mungu kutakuwa na maisha ya furaha kwa kila mmoja katika ndoa, kuanzia mume, mke pamoja na watoto na wale wadau katika eneo la ndoa. Pokea sifa na utukufu na heshima kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu akubariki sana na nakutakia ufuatiliaji mzuri sana wa vipindi vyetu vyote katika kila iitwapo leo kutoka Mvua za Baraka Online TV. Kumbuka kusubscribe kwa sababu hiyo inakupa nafasi ya kutupata moja kwa moja. Kwa maswali na mawasiliano unaweza kutupigia kupitia 0685 12 12 12 au 0658 30 30 30. Mungu akubariki na kutakia maisha mema. Mungu akutie nguvu na Mungu awatunze. God bless you.